Vijana wetu wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wamejumuika nasi, wana maonesho ambao wameshiriki kwenye maonesho yetu, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, bila kuwasahau wasanii wenye makwaya master wawili, mmoja mwembamba, mmoja mnene sana. Hii kwaya hii, makamu mkuu wa chuo, mbona tuione huku? Tuna vitu mahiri viko hapa. Hongera sana wanakwaya. Bwana asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristu. Assalamu alaikum. Salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vizuri sana. Ndugu wa jumuiya ya Chuo Kikuu na wageni waalikwa, niungane na wenzangu waliotangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupa zawadi ya uzima na kutuwezesha leo kukutana mahali hapa kwa lengo la kushiriki kwenye tukio muhimu la uzinduzi wa maadhimisho ya wiki ya utafiti na ubunifu hapa kwetu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini kabla sijaendelea, nimekuja na salamu maalum kutoka kwa mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Amenituma kuleta salamu kwa wanajumuiya wote, pokeeni salamu. Pia nimekuja na salamu kutoka kwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye pia amenituma kuleta salamu zake kwenu, pokeeni salamu zenu. Viongozi wetu hao wote wawili ambao kwa sasa wanafuatilia tukio hili kupitia vyombo vyetu vya habari wamefurahishwa sana na uongozi wa chuo kwa kubuni kuwepo kwa maadhimisho haya ya ubunifu na utafiti ambao pia unahamasisha pia Watanzania wengine kufuata nyendo ambazo pia wasomi wetu mnazifanya, na wanawatakia kila laheri kwenye siku hizi tatu za maonesho haya ya utafiti na ubunifu, na kwamba wana mategemeo makubwa sana kwamba utafiti huu na ubunifu ambao utakuwa unaonyeshwa hapa sasa utaleta mafanikio makubwa kwa jamii inayotuzunguka. Viongozi wetu, Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais, wanawasalimia kwa kuwatakia shughuli mbalimbali njema ili muendelee vizuri, na kwamba taifa hili bado linawategemea sana mkiwa ndio wasomi wetu hapa nchini. Kwa pokeeni ujumbe huo kutoka kwa viongozi wetu, Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais. Nitumie nafasi hii pia kukushukuru sana Profesa William Anangisye, makamu mkuu wa chuo chetu kikuu cha Dar es Salaam, kwa kunialika kuwa mgeni rasmi kwenye hafla hii ya ufunguzi na maadhimisho ya sita ya wiki ya utafiti na ubunifu ambao umeandaa kwenye chuo chetu. Natambua maonesho haya yatakiwa yafanywe mwezi mmoja uliopita. Nilipopata mwaliko sikuwa na nafasi kutokana na shughuli nyingi, lakini bado uliahirisha na hadi leo hii nilipopata nafasi ya kuja hapa kushiriki nanyi. Binafsi nimefurahi sana, na mimi nikiwa mwanajumuiya nilikuwa nimemaliza muda, nimefurahishwa pia kwa mwaliko huu, na niwaahidi nitaendelea kuwapa ushirikiano wakati wote. Na niendelee kuhakikishia kwamba mwaliko wenu ulinipa hamasa kubwa, kwa natambua kwamba hii ni fursa ya kujionea matokeo ya tafiti mbalimbali, lakini pia ubunifu uliofanywa na wasomi wetu na kupata fursa kuongea na wanataaluma kama hivi nimepata forum hii na wananchi ambao wamejumuika nasi leo. Na kuhusiana na masuala ya utafiti na ubunifu ndio ambayo tunatarajia baada ya kuwa maonyesho haya na uwasilishaji ulioandaliwa na wataalamu wetu unaweza kuleta hamasa kubwa kwa wengine kujitokeza, lakini tafiti hizo pia nazo ziende kujenga msingi imara kwa jamii yetu. Napenda kuwashukuru sana waandaaji wa maadhimisho haya ya sita na wote mliohudhuria hapa kwenye siku hii muhimu kuwa sasa ndiyo mmechagiza utafiti huu na ubunifu huu kuwa ni ubunifu wenye tija. Ndugu wa jumuiya ya Chuo Kikuu chetu cha Dar es Salaam na wageni waalikwa, nimevutiwa sana na kauli mbiu ya wiki ya utafiti na ubunifu ya mwaka huu wa 2021 isemayo utafiti na ubunifu kwa maendeleo endelevu ya viwanda na jamii ya Tanzania. Kauli mbiu hii inakwenda sambamba na ajenda za maendeleo ya kitaifa na kiulimwengu pia. Natambua kwamba mengi kati ya malengo 17 ya malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa yamejikita katika maendeleo ambayo hayawachi wengine nyuma, hususani makundi yaliyoko pembezoni. Hivyo kuwa na kauli mbiu inayowiana na malengo 17 ya maendeleo endelevu ni jambo linalotia faraja, lakini pia jambo ambalo linahamasisha wengine kuendelea na ubunifu na tafiti mbalimbali. Aidha, katika kauli mbiu hiyo imezingatia malengo ya mipango yetu mahususi ya kitaifa hapa Tanzania, na kupitia mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka 5 unaoanza mwaka huu 2021/22 na utaishia mwaka 2025/26, sambamba na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020/20, serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imedhamiria kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu wanaotegemea maarifa mapya, sayansi, teknolojia, uhandisi na mapinduzi ya kidijitali katika sekta zote. Lakini pia ninapenda kuwapongeza watafiti wote kwa umahiri wenu, na mimi nimepata nafasi ya kupita kwenye baadhi ya mabanda ambao pia katika hali ya kawaida ukimchukua mmoja au wawili hawezi kujiendeleza, hawezi kuzaa mpaka utumie njia nyingine ambayo unaweza kuzalisha. Hayo ni matokeo ya utafiti miongoni mwa niliyoyaona. Lakini pia tumekuta ubunifu wa takataka zilizotupwa huko mtaani. Yuko mbunifu kachukua, kaunganisha, tumepata meza, tumepata picha ya mtu, tumepata viti, vitu kama hivi. Hongera sana. Kwa ni dhahiri kuwa kupitia maonesho haya mmetupa matumaini makubwa na kutudhihirishia kuwa zipo tafiti nyingi ambazo matokeo yake yakiwekwa bayana na kutumika ipasavyo yataboresha maisha ya Watanzania na jamii yetu kwa ujumla. Ndugu wanajumuiya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wageni waalikwa, nazungumzia umuhimu wa utafiti na nyote mtakubaliana nami, lakini pia mtakubaliana na wasemaji walionitangulia kwamba katika kuhakikisha kwamba tunakwenda sambamba na mabadiliko haya, lazima tukubaliane kwamba tunapokabili changamoto zinazokabili jamii yetu, utafiti na ubunifu hususan katika taasisi za elimu ya juu ndio masuala ambayo yanapaswa kutiliwa mkazo mkubwa kweli kweli. Tumeona, tumesikia chuo cha Arusha nacho kinaendesha tafiti, chuo chetu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinaendesha tafiti, pata nafasi pia kwenda Sokoine nako wanaendesha tafiti. Huo ndio ukweli kwamba vyuo ndio msingi imara wa tafiti, kwa sababu waendesha tafiti ni wasomi na wabobezi wakubwa kwenye fani hizo ambazo wanazifanyia tafiti. Na ukweli huo unadhihirishwa na msemo maarufu usemao no research no right to speak. Msemo huo unamaanisha kwamba utafiti pekee ndio humpa mzungumzaji haki ya kuzungumza. Bila hiyo una haki ya kuzungumza. Utafiti humwezesha mzungumzaji kujiamini, kwani haki anaipata kutokana na kazi aliyoifanya yeye mwenyewe. Na manufaa mengine yanayotolewa na utafiti ni pamoja na kusaidia kugundua ujuzi, maarifa na kanuni zinazosaidia kueleza nadharia mpya za kielimu. Lakini pia jambo jingine au manufaa mengine tunayopata kutoka tafiti ni kuchangia mbinu katika kujenga maarifa na kuongeza ari ya kujifunza sambamba na kuchochea usomaji zaidi, lakini pia uandishi zaidi, kuendelea na uchambuzi na uwasilishaji wa taarifa muhimu, kwani tafiti zinafikirisha zaidi na kushishimua ubongo. Lakini manufaa mengine pia ni kuwezesha kubaini ukweli, kupata uelewa wa mambo ya kujiweka hadharani, ya kuyaweka hadharani na kwa matumizi yenye manufaa kwa jamii husika. Lakini pia utafiti unaleta manufaa ya kuwezesha kubaini fursa mbalimbali kama vile upatikanaji wa masoko ya bidhaa ambazo tunazalisha kwenye maeneo yetu ambayo yanayotuzunguka. Na leo hii nimekuta pia ubunifu wa chombo kinachokusanya mionzi alafu natoa joto na kupikichemsha chakula. Hapo nje, kama mtapata nafasi mpite muone supu iliyochemshwa kutokana na teknolojia hii. Na yule mtafiti kaleta supu limeiva, alafu nikamisha, ilikuwa tatizo kutoka. Ndio nilikuwa natamani tuendelee tupate pata ile, lakini muhimu kutambua kwamba tafiti hizi ndizo ambazo zitakuja kusaidia kuiwezesha jamii kupata vifaa vya kutumia wakati wote katika maisha yetu ya kila siku. Kwa tafiti ni kitu muhimu sana. Kwa ndugu zangu wanajumuiya ya Chuo Kikuu, kwa upande wangu nimefarijika kusikia kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kiko mstari wa mbele katika kusisitiza masuala haya yanayohusu tafiti mbalimbali. Ninampongeza kwa dhati tena makamu mkuu wa chuo na timu yako yote ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kusimamia swala la utafiti na ubunifu kwa mafanikio makubwa. Na niendelee kutoa rai kwenu kuendelea kufanya tafiti mbalimbali, na baada ya tafiti msifungie matokeo ya tafiti hizo kwenye makabati, na muhakikisha kwamba umma unajulishwa, lakini pia wanawezeshwa kupata faida za tafiti hizo. Na leo hii nimekuta pale pia hata benki ya NMB ambayo imefungua dirisha linalowasaidia watafiti mbalimbali kuendelea kufanya kazi zao za tafiti hata pale inapohitaji fedha ili kukamilisha tafiti. Wao benki yetu ya NMB wanaweza kukuwezesha kufanya tafiti yako ikakamilika, na baadaye ukatengeneza msingi wa kutafuta masoko, ukasaidia jamii na wewe pia. Kwa hiyo watafiti kupitia maonesho haya kufaidika kutambua kwamba hata benki yetu ina nafasi ya kutuwezesha kuendesha tafiti zetu kwa urahisi zaidi. Ndugu wanajumuiya wa Chuo Kikuu chetu cha Dar es Salaam, umuhimu wa maadhimisho haya ya utafiti na ubunifu ya mwaka huu wa 2021 yanaweza kuongeza swala la ubunifu ambalo ni muhimu kwa jamii ya Watanzania. Leo nimeona tumekuja na vijana wetu wa shule za msingi, shule za sekondari na wanavyuo vingine ambao pia mmeweza kuwaalika hapa. Lakini wamekuja pia wafanyabiashara, wamiliki wa viwanda kuja kuona tafiti mbalimbali zinazogusa sekta zao. Kupitia tafiti hizi na maonesho haya yanaweza yakaibua matamanio ya sekta hizi zote hizi kukuza baadhi ya tafiti zikaleta tija kwenye maeneo tunayofanyia kazi. Lakini kwa vijana wasomi inawajengea ari ya kusoma zaidi na kuona kwamba iko fursa ya kubuni, na hatimaye na wao wakaingia kwenye utafiti. Na kwa hiyo badala ya kuwa na idadi ndogo ya watafiti nchini, tutakuwa na idadi kubwa sana ya watafiti hapa nchini. Kwa hiyo maadhimisho haya ni muhimu sana kwa jamii yetu ya Tanzania. Ni budi sasa kutokana na ubunifu huu na matokeo ambayo yatatokea kwa tafiti ambazo tumefanya, lakini pia tafiti hizi umuhimu wake mwingine kwamba wataalamu wetu wa vyuo vikuu muone nafasi yenu kwenye nchi hii inayoweza kutambua kazi mnazofanya na hatimaye Watanzania kuweza kunufaika na kazi ambazo mnazifanya. Kwa upande wetu serikali, niwaahidi kwamba tutaendelea kutenga bajeti ya kutosha kama ambavyo ameeleza Profesa Ndalichako, waziri wa elimu. Fedha hizi za tafiti ndio ambazo tutazileta kwetu wasomi kuendesha tafiti, mbali ya lile dirisha lilofunguliwa na NMB, lakini bado serikali tumeona kuna umuhimu wa kuongeza bajeti hii ili mradi sasa bunge la bajeti linaendelea, Na haya tumeyaona na umuhimu na mahitaji haya makubwa yapo, na waziri wa elimu huko hapa, hata kama wizara yako imepita, basi rudi tena fanya mapitio, na una nafasi nzuri ili uweze kuongeza fedha kwenye dirisha hilo la utafiti, vyuo vikuu vyetu vinufaike na wale wote wasomi wanaojishughulisha na utafiti waweze kunufaika kupitia bajeti ya serikali. Wakati wa wasilisho la Profesa Huda Swaleh imeonyesha nafasi yetu sisi kama nchi katika kufadhili tafiti hizi, lakini na taifa la Korea ambalo lenyewe tumelichukua kama mfano, namna tunavyotegemea kupata uwezesho wa kufanya tafiti mbalimbali kwa upande wa serikali, lakini private sector na pia wafadhili wetu. Tunajikuta bado hatujaweka nguvu ya kutosha, lakini bado nimeona leo na wiki mbili tatu nilikuwa Dodoma kuona maonesho ya wabunifu na watafiti kadhaa, tumegundua mahali ambako tuna kaudhaifu kidogo. Nataka niwaahidi tutaboresha ili tuweze kuimarisha kiwango hiki. Na kwa kuwa si rahisi kutenganisha utafiti na ubunifu na maendeleo endelevu ya viwanda na jamii ya Tanzania, ni lazima watafiti na wabunifu katika sekta zote wachukue hatua ya makusudi katika kubuni na kutumia teknolojia zinazoibukia kwa ajili ya kuleta maendeleo endelevu ya viwanda na jamii yetu. Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameongeza wizara inaitwa Mawasiliano, Teknolojia na Habari. Wizara hii jukumu lake kubwa ni kuhakikisha kwamba maeneo yote ya ubunifu, ubunifu huu ndio teknolojia hiyo mpya ambayo tunahitaji, yanaratibiwa vizuri mpaka serikalini. Na ndio kwa sababu leo katibu mkuu yuko hapa, waziri nimemwacha Dodoma kwa kazi maalum. Katibu mkuu ndio mtendaji mkuu sasa. Katibu mkuu ndio amesikia, ameona na ataendelea kuhudhuria hapa kusikia yale yote yanayowasilishwa hapa na changamoto zake na namna ya kuzitatua ambazo wataalamu wetu, wasomi wetu mtapendekeza. Malengo yetu hayo mtakayosema kupitia hizi siku tatu, na mnapomaliza hapa naamini mtaondoka na maazimio. Maazimio yote yatakayogusa serikali kwenye wizara, iwe ya elimu au sayansi ile ya teknolojia na habari na mawasiliano. Ahadi ile niliyoitoa kwamba tutashughulikia kwa karibu na kwa umakini italetwa na wao. Kwa hiyo tumie nafasi hii kujadili kwa kina, mweleze yale yanayokwaza kwa maana ya changamoto, lakini pia hata mpendekeze namna nzuri ya kutatua pale ambako mengine yatagusa serikali, tutachukua na tutayafanyia kazi kama ambavyo tumeahidi. Na baada ya hapo sasa tumjulisha pia rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba kwenye eneo hili wataalamu wetu, wasomi wetu wamependekeza 1, 2, 3, 4. Kama bunge hili, wizara hizi zitakuwa zimemaliza bajeti yake, lakini bado tuna fursa ya bajeti ndogo ambayo inapitishwa kila baada ya miezi 6 baada ya kupitishwa bajeti kuu, tutaiweka kwenye mpango wetu, hatimaye wasomi mpate fursa ya kufanya kazi zenu vizuri. Ndugu wanajumuiya, mtakumbuka siku ya tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2021, wakati mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipokuwa anahutubia bunge letu, alisisitiza kufanyika kwa tafiti mbalimbali ili taifa letu linufaike na tafiti hizo. Hata hivyo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesisitiza kwamba vyuo, taasisi zote zinazofanya tafiti ni muhimu sasa tafiti zake zichangie utaalamu katika kukuza uchumi na maendeleo ya viwanda nchini. Leo nimefarijika sana kusikia kwamba mmewaalika wafanyabiashara hapa, mmewaalika wamiliki wa viwanda hapa, mmewaalika wataalamu wengine wa sekta za uchumi. Kwa nini mmewaalika hapa? Ni kwa sababu ya umuhimu wa kutaka kuunganisha matokeo ya tafiti na ukuzaji uchumi kwenye sekta mbalimbali. Kwa nitoe wito kwa wanaviwanda, Nitoe wito kwa wafanyabiashara ambao wamejikita kwenye sekta za teknolojia na sekta nyingine, lakini nitoe wito kwa wataalamu wa uchumi nchini. Sasa tuunganishe matokeo ya tafiti hizi na sekta zenu ili zianze kuleta tija. Taifa linapolia changamoto ya ajira, tukiimarisha eneo ile tafiti, tukagundua kwamba utafiti huu unaweza ukazalisha bidhaa, bidhaa hii ikawa inatumika na jamii, na wewe ukawa ni miongoni mwa wahamasishaji wa bidhaa hiyo kupata masoko, tayari kupata ajira. Kwa hiyo tunataka tutafute njia mbalimbali za kuwafanya watu wawe busy zaidi, kujikita kwenye mambo ya manufaa ya kiuchumi kwa kushiriki kwenye tafiti na kubuni vitu mbalimbali ili kupambana na changamoto tunazozipata za wasomi wetu wanapomaliza vyuo kusubiri kuajiriwa kwenda halmashauri, ambako halmashauri kuna wafanyakazi 200 tu na tayari wametosha, na ili kupata nafasi nyingine mpaka staafu lini hatujui. Kwa hili litakamilishwa na kuisha kwa kuzingatia tafiti tulizonazo. Nilikuwa naweza kusisitiza hili kwa lengo la kuhamasisha pia na wasomi wetu kujikita kwenye tafiti mbalimbali. Tafiti hizi tukizifanikiwa kupata matokeo mazuri, na ndio eneo ambalo pia linaweza kukuwezesha kupata tija wakati wote unapofanya tafiti hizo na kuzalisha bidhaa inayotokana na tafiti hiyo. Sanjari na hilo, tunabudi kujipanga vilivyo katika kukabiliana na mabadiliko mbalimbali yanayotokea kwenye sekta ya jamii, kisiasa, kiuchumi na athari zake kwa maisha ya Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tafiti zetu lazima zijikite kwenye maeneo hayo, na ndio maeneo ambayo watu wetu wanajikita kwenye maeneo hayo. Hivyo basi tuyatumie vizuri maadhimisho haya kama chachu ya kuvisogeza vyuo vikuu karibu zaidi na jamii, lakini pia kuhakikisha kwamba matokeo ya tafiti zetu yanachangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya jamii hii inayotuzunguka. Na ni imani yangu kwamba tafiti na ubunifu ambao mnaendelea kufanya, tafiti hizi zitafikia hatua ya kubiasharisha, yaani kufanya biashara, kuvifanya kuwa zinafanya inakuwa biashara. Kiswahili siku hizi nacho kimepanda kidogo, kubiasharishwa, na hivyo kuongeza fursa za ajira kwa jamii ya Watanzania kama ambavyo nimeeleza awali. Lakini vile vile nimefurahi sana kusikia kuwa maadhimisho ya mwaka huu yamefana na kwamba yamekuwa na mwamko wa kipekee. Ukweli huo unadhihirishwa na kuongezeka kwa idadi ya miradi, lakini pia idadi ya washiriki ambao mwaka huu wameweza kujitokeza. Lakini kuongezeka kwa miradi hii ni ishara ya kupanuka kwa wigo wa tafiti na hivyo kutoa fursa ya kutatua na kuzipatia suluhu changamoto mbalimbali zinazokabili jamii yetu kupitia matokeo ya tafiti hizo. Hongereni sana watafiti, kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana, jipigieni makofi. Kwa upande mwingine, nitoe wito kwenu watafiti na wabunifu kuongeza kasi ya utafiti ili nchi yetu iende sambamba na mabadiliko yanayotokana na ulimwengu, matokana na mabadiliko ya ulimwengu. Mabadiliko haya ya teknolojia yanatokea kwa kasi kubwa ulimwenguni, na kasi hiyo kwa kiasi kikubwa inachochewa na mwenendo wa maendeleo ya kiuchumi hapa nchini. Hivyo basi, nasi hatuna budi kujipanga vyema ili kuendana na kasi hiyo, na kila mmoja atambue kuwa ubunifu ni nyenzo muhimu ya kutuwezesha kuhimili ushindani wa kiuchumi na kibiashara hapa nchini kwetu na duniani kwa ujumla. Ndugu wanajumuiya ya Chuo Kikuu chetu cha Dar es Salaam, jambo jingine ambalo limenivutia hapa leo ni uwepo wa wadau mbalimbali wakiwemo wamiliki wa viwanda kama nilivyosema. Jambo hili ni muhimu sana, kwani linathibitisha kuwa kazi kubwa tumeanza sasa ya utafiti na ubunifu inaanza kuleta manufaa kwenye sekta hizo muhimu za viwanda maeneo mengine. Hivi ndivyo inavyopaswa kuwa, na hivyo ndio imarisheni ushirikishwaji wa kutosha wadau wote muhimu, ili tafiti na ubunifu zetu ziweze pia kwenda kwenye sekta ya kibiashara. Lakini hadi kadhalika, maadhimisho haya yamekuwa sehemu ya hamasa kwa vijana na wanataaluma chipukizi kushiriki kwenye tafiti na kuendeleza tafiti zao kwa mustakabali wa maisha yao ya baadaye. Lakini natambua kwamba utafiti ni jukumu la msingi kwa vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu. Hivyo ni swala kujivunia sana uwepo wa maadhimisho haya ambayo ni ya kipekee, yanaweka hadharani tafiti zilizokwisha fanyika ambazo matokeo yake aghalabu yatakuwa yana manufaa makubwa kwa maendeleo ya taifa letu. Na mimi niendelee kutoa wito kwenye eneo hili kuendelea kushiriki kwenye maonyesho ya kitaifa ambayo yanafanyika, iwe kwa yale ya Wizara ya Elimu yaliyofanyika Dodoma wiki tatu iliyopita, lakini pia hata kwenye maonyesho ya kibiashara ya kimataifa yanayofanyika kule Temeke. Ni maeneo ambayo yanaweza kupanua fursa ya watu kutambua, lakini fursa ya wewe mwenye mtafiti na mbunifu ili kukupatia masoko, kama ambavyo tumesema kwamba utafiti nao unaishia kwenye kubiasharisha. Sisi sote ni mashahidi na tumejionea wenyewe zile kazi ambazo ziko pale, na siku hizi tatu naamini kila mmoja atapata nafasi ya kupita na kusikiliza, lakini kuhoji maswali ili upate uelewa mpana zaidi. Na nipende kusisitiza kwamba tuzingatie umuhimu kuwa ni jambo muhimu kama ambavyo maadhimisho mengine na maadhimisho wiki hii ya utafiti na ubunifu kwetu muhimu, yaendelezwe na muweke mpango kila mwaka wa kutoa maonyesho haya na kutoa fursa za watafiti wengi zaidi. Najua maonyesho haya mmesema yanaugusa zaidi wale ambao wameshinda kwenye maonyesho ya ngazi za chini, vizuri, lakini pia tukitoa fursa ya mara kwa mara ya kutengeneza wigo wa kuongeza wanaokuja kuonyesha tafiti zao hapa, tuongeze idadi ya maonyesho huko ili kila aliyekosa apate nafasi ya kushiriki, apate nafasi ya kuonyesha kitu ambacho kinaingia kwenye ngazi ya kitaifa, basi aweze pia kuja. Hiyo itakuwa inaongeza fursa kwa jamii katika kujiingiza kwenye shughuli za kila siku na kuongeza thamani ya tafiti zao, ikiwa ni pamoja na kuzalisha bidhaa na utoaji huduma bora, lakini pia huduma hizi ziwe za kisasa na hatimaye kuongeza tija kwa uzalishaji. Tunakitegemea sana Chuo Kikuu chetu cha Dar es Salaam kutoa mchango wake katika kufanikisha lengo hili la kujenga wigo pana wa tafiti na ubunifu wa wasomi wetu, ili pia kufanikisha azma iliyowekwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na azma iliyotamkwa na kiongozi wetu, kiongozi wa serikali yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ili kila mmoja ajue kwamba anachokifanya nacho pia kinaungwa mkono na serikali yake. Nikiwa naendelea na hotuba yangu, niseme tu kwamba nchi yetu haiwezi kufikia malengo yaliyokusudiwa ya kuwa na uchumi imara na shindani kwa kutegemea tu teknolojia kutoka nje peke yake. Tunahitaji mipango na mikakati ya kwetu wenyewe. Hivyo basi, ni wakati wenu wataalamu wetu kufanya tafiti nyingi zaidi, ubunifu wa hali ya juu unaolenga kutatua changamoto ambazo zinakwaza pia na jitihada za serikali katika kujenga uchumi imara na endelevu. Na kwa kuzingatia hayo, niendelee tu kutoa wito kwenu wanajamii wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuitekeleza kauli mbiu hii ambayo mwaka huu inatuongoza kwa kuleta manufaa kwenye tafiti zetu. Licha ya hayo, nchi yetu imejaliwa utajiri wa rasilimali ambao ninaamini kwa dhati kabisa kama tafiti zitafanywa ipasavyo, hususani katika vyuo vikuu, matokeo ya tafiti hizo yatasaidia sana kuboresha hali ya kiuchumi na kijamii kwetu wa Tanzania. Ni azma ya serikali yetu kuhakikisha kwamba Watanzania wote wananufaika na rasilimali zilizopo nchini, na pale zinapoboreshwa kwa kuongeza tafiti zitasaidia pia kuboresha lakini pia na mifumo ya elimu tulionayo. Lakini pia tafiti hizi zinasaidia pia kwenye sekta ya afya, huduma za kijamii. Hayo yote nimepata kuyaona pale nje. Hivyo basi tunapaswa kuhakikisha kwamba tunakuwa na uchumi jumuishi utakaolenga kuboresha hali ya maisha ya Watanzania wote. Ipo haja ya kuwa na mashirikiano ya karibu na serikali na taasisi zake, bila kusahau sekta binafsi katika kufanya tafiti mbalimbali, kama ambavyo nimemwagiza Waziri wa Elimu kuhakikisha kwamba tafiti hizi zinafanywa kwa wingi ili watu wapate fursa ya kushiriki zaidi. Ndugu wanajumuiya ya Chuo Kikuu chetu cha Dar es Salaam na wageni wote waalikwa, nchi yetu imeendelea kuwa imara katika ukuaji wa uchumi kwa kiwango cha juu kwa sasa. Nchi yoyote inayofanya uwekezaji mkubwa katika programu za maendeleo inapaswa kuhakikisha kwamba kunakuwa na matumizi sahihi ya rasilimali za umma. Bila kuwa na tafiti, juhudi hizi haziwezi kuzaa matunda. Ingawa baadhi ya watu wanaamini kwamba tafiti ni gharama na kuamua kuachana nazo. Kuachana nazo sio suluhisho. Suluhisho ni kushirikisha sekta mbalimbali ili ziweze kushiriki katika tafiti zako, na bila kuwa tafiti, juhudi hizi haziwezi kuzaa matunda. Kwa upande wangu, ninaamini kwamba tafiti ni njia muhimu ya kimkakati ambayo matokeo yake yanasaidia sana kuboresha hali ya maisha ya jamii husika. Nimeelezwa hapa kwamba kwa miaka mingi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa kikitenga bajeti maalum kwa ajili ya tafiti. Ni jambo jema. Hii ni hatua muhimu sana ya kupongezwa katika kupunguza utegemezi kwenye masuala ya tafiti. Tunajua pamoja na nyongeza inayoletwa na serikali, lakini yale mapato yenu ya ndani nayo pia lazima yatengwe kwenda kwenye utafiti. Niendelee tena kupongeza Chuo Kikuu kwa utaratibu mzuri huo, na nirudie tena vile vile kutoa pongezi nyingi kwa kauli mbiu mlioichagua mwaka huu ambayo pia imesawiri hali halisi ya sasa na matakwa ya nchi yetu, na itakuwa chachu ya mafanikio ya mipango yetu ambayo ni muhimu na mahususi kwenye nchi. Nikiwa naelekea kuhitimisha hotuba yangu, yapo maelekezo mahususi kwa sekta mbalimbali, na nianze kwa kutoa maelekezo kwa vyuo vikuu vyote nchini kuweka utaratibu wa kufanya tafiti na kisha kuonesha matokeo yake ya tafiti hizo kama ilivyofanya sasa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na kwa kufanya hivyo mtaimarisha uhusiano wa karibu. Na kwa kufanya hivyo mtaimarisha uhusiano wa karibu baina ya vyuo na soko la ajira. Lakini pia kunaweza kuwa moja ya sababu ya kuwavutia wafadhili na hatimaye kupanua wigo wa ushirikiano wa ndani na nje ya nchi. Nitoe mfano wa idara moja iliyoko hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kule chini engineering. Iko kampuni pale, iko hiyo timu ya mainjinia wabunifu wanabuni mitambo mbalimbali. Na kampuni ile kwa ubunifu huo, bidhaa inayozalishwa inasaidia sana katika shughuli mbalimbali huko serikalini na uraiani. Serikali yetu imeweza kutumia kitengo kile kinaitwa Biko. Biko. Yeah. Inapata kazi nyingi sana serikali kwa sababu ya matokeo ya tafiti zilizofanywa na wasomi wetu. Yamejenga msingi wa kuanzisha pia hata kiwanda na hatimaye kampuni. Na walaji huku nje sasa wanapotaka ushauri wanakwenda pale, wanapotaka bidhaa hiyo wanaagiza hapo Biko. Na Biko ni yote ni matokeo ya utafiti. Kwa hiyo tafiti zina manufaa makubwa sana. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hongera sana kwa hili. Kwa hiyo tafiti ambayo nimeziona hapo nje, kumbe sasa ukitaka sanamu ya mtu inaweza kutengenezwa kwa vyuma utaipata Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nimeiona hapo nje. Ukitaka kupika chakula kwa njia rahisi zaidi unaweka hapo, alafu jiko linapika hapa, utapata kutoka tafiti za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na kadhalika. Kwa hiyo ni jambo jema. Lakini mbili ya maelekezo yangu ni kuanzisha mahusiano na walaji wa bidhaa hiyo. Yaani matokeo ya tafiti na ubunifu mlizozifanya ni matokeo yanayotakiwa yatumike kwenye maendeleo yetu ya viwanda. Nimetoa taarifa hapa, mlimwalika mfanyabiashara nguli nchini ambaye hajafika hapa, naye pia ingekuwa ni sehemu ya kutufikishia ujumbe kwa wanaviwanda wenzake, sababu ni kiongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara wenye viwanda. Lakini hata hivyo, wakati mwingine tuite zaidi ya mmoja, ili wengine wanapokuja, kama mwingine anakosa nafasi, basi ujumbe wetu huo umeshafika. Tatu, kwenye dira na dhima zake, vyuo viweke bayana swala kubiasharisha matokeo ya tafiti zake pamoja na kuandaa mikakati ya utekelezaji wake. Profesa Kilian alipokuwa anatoa taarifa yake alieleza kwamba vyuo vyetu sasa tumetengeneza mtaala ambao tutakuwa tunaupeleka kwenye vyuo, tutafundisha, utachukuliwa na watafiti na kuboresha tafiti zao. Hii ndio ilikuwa nailenga kwamba ni muhimu sasa tuwe na dira na dhima zake pia ziweze kuleta manufaa kwenye tafiti ambazo zinafanywa na wanavyuo vikuu wetu ili kutuletea maendeleo. Kuendelea na utaratibu huo na hiyo curriculum endelea nayo, kama inasaidia mtaienda kuistudy ile kadri mnavyoendelea pale kwenye changamoto mnafanya marekebisho. Tunataka nchi yetu ifike mahali tafiti iwe ndio mkombozi wa taifa hili. Kama Korea walianza kwa ngazi ya chini kwa mujibu wa taarifa ya Maswali, Profesa Swai. Leo hii imekuwa ni taifa la kukimbiliwa. Tukitaka watu wa kujenga meli inabidi tuende Korea. Na wako tumewaweka Mwanza, ziwa Tanganyika, wengine wako Nyasa, wengine wako bahari ya Hindi, wanajenga meli zetu, lakini wao wameweza kujenga meli hizi kutokana na tafiti. Tunategemea pia teknolojia nyingine kutoka kwao. Wamekuwa maarufu kwenye utengenezaji wa simu ya aina Samsung. Kila mmoja anasema Samsung nzuri, lakini imetokana na tafiti za wenzetu. Je, sisi tumefika hatua gani? Tunataka tufikie hatua ipi? Wapi tupite tufike hatua hiyo? Haya maswali kwenu wasomi ni maswali rahisi kuyatekeleza na kuyajibu. Endeleeni kufanya hilo ili tufikie hatua nzuri. Sasa vyuo, tuache mazoea ya kutunza majarida na matokeo tafiti kwenye makabati. Tafiti ziko nyingi, lakini ukienda huko ziko kwenye makabati tu. Sasa hiyo sio tamaduni mzuri. Nataka tuone zimeenda zikafanye kazi. Kwa hiyo wataalamu, mtakapokuwa mnafanya tafiti zenu, tujikite kutumia tafiti na ubunifu wetu tuliofanya kuwa ndio suluhisho la changamoto kama nilivyoeleza nilipokuwa nazungumza awali. Lakini jingine ni kwamba kwa watu wa viwanda sasa, ili kuunga mkono jitihada za vyuo vikuu, mtoe ufadhili wa tafiti hizi na bunifu hizi, badala ya kuitegemea serikali pekee itenge bajeti au chuo kikuu pekee cha Dar es Salaam kwa mapato yake madogo kutenga fedha kidogo kwa ajili ya tafiti ambazo hazitoshelezi. Basi wadau wenye viwanda, wafanyabiashara wa sekta za teknolojia, tusapoti kwa kuziunga mkono, kuziongezea bajeti vyuo vikuu vyetu vifanye tafiti. Leo mko hapa, mmepita kwenye tafiti, lazima moja ya tafiti zile itakugusa na inagusa sekta yako. Hiyo ndio sekta ya kuiunga mkono, ili sekta hiyo sasa iweze kuzalisha zaidi, na wewe utakuwa mlaji nambari moja. Kwa kufanya hilo, tutakuwa tumefika mbali sana. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba haya ambayo nimeeleza kwenye viwanda, vile vile mtenge muda wa kukutana watafiti wetu, vijana wetu wanaopata mafunzo mbalimbali, lakini pia kwenye viwanda hivyo kwa watumishi ambao wapo, tuwatengee muda. Muda ule uwe wa nadharia juu ya jambo hilo, lakini pia waende kwenye vitendo. Nakumbuka kwenye mipango yetu ofisi ya Waziri Mkuu ya kuwafanya vijana kuwa na uwezo na kuwaingizia ufundi stadi, tunayo programu ya kupata vijana wa ngazi ya elimu mbalimbali, lakini pia tunawapangia kwenye maeneo mbalimbali nchini kwa sekta zote, madini, kilimo, lakini viwanda na maeneo ya huduma, na tunawapeleka huko kwa miezi 6 na tunawahudumia. Ofisi ya Waziri Mkuu inahudumiwa. Malengo ni kwenda kuwapa ujuzi wa shughuli moja kati ya hayo ndio maeneo niliyoyatamka. Na agizo letu na ambalo linaendelea kutumika, 40% ya muda ni wa nadharia, 60% ya muda ni wa vitendo. Tumefanikiwa pia vijana wengi kupata ujuzi, na vijana wengi hao baada ya kupata ujuzi wameweza kuajirika kwenye maeneo mbalimbali. Programu hiyo tunaendelea nayo. Kwa nataka tuunge mkono sasa na hii programu ya tafiti mbalimbali. Nyie watu wa viwanda, chukueni vijana, wapelekeni kwenye viwanda vyenu, wapelekeni maeneo ya kuendeshaji wa mitambo na mingine, huku akiwa ana operate, lakini pia anajifunza kitu, anakuwa mbunifu na baadaye anaweza kuleta tija. Hiyo ndio tunataka sisi tuone wakati wote ikitumika. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba chuo kikuu chetu cha Dar es Salaam ambacho ndio kikongwe kitaungana na sekta nyingine mbalimbali, lakini na vyuo vingine mbalimbali vya tafiti kama leo hii University of Dar es Salaam pamoja na Nelson Mandela, mkiungana pamoja mkaamua kukuza moja kati ya tafiti ambazo mmeziona zina tija, zitatusaidia sana. Na anzeni kutekeleza mpango kuanzisha kitengo cha utafiti kwenye mikoa mlikoanzisha vitivo vyenu. Mmegundua sasa hivi vyuo vikuu vinaenda mikoani kuanzisha vitivo huko. Na nyie chuo kikuu, ngoja niseme hili, nimeona mmeenda Lindi.
Mmepata ardhi kubwa tu ya kilimo, nenda pia mpeleke kituo cha utafiti vile vile. Kwa hiyo hii itasaidia. Na kwa kuwa kita kilimo kule ni wazuri sana kwa kilimo cha korosho. Kutahitaji pia na nyie mpeleke utafiti wa zao hili la korosho. Hii korosho iliyoko leo ni bora? Je, inaweza kuhimili magonjwa kwa hali ya hewa ya kule? Kama magonjwa ni yapi? Dawa yake ni nini? Hiyo ni kazi yenu. Tusiache na liendelee peke yake na nyie. Na kwa kuwa mmeshaanzisha, natarajia kuwakuta huko. Au nirudie tena, natarajia kuwakuta huko. Kwa hiyo kwa vyuo pamoja na wewe, basi yale maeneo ambayo mmeanzisha vitivo hivi kwa malengo hayo mliokusudia kwenye eneo hilo, fungueni vitengo vya tafiti ili wananchi walioko huko na wasomi walioko huko kwenye vyuo hivyo waanze kufanya tafiti. Hii itakuwa ni njia ya kusambaza taaluma ya utafiti kwa wale ambao wako kwenye maeneo hayo. Lakini pia kama sehemu ya matokeo ya maonesho ya mwaka huu kwa maadhimisho ya mwaka 22, chuo kionyeshe bidhaa za utafiti zilizoingia kwenye biashara. Hapa sasa mtakuwa mmeonyesha mafanikio. Hii haya ni maonyesho ya sita. Kwa hiyo ya saba sasa tulete na eneo, tutenge eneo zaidi la kuonyesha bidhaa zilizozalishwa kutokana na tafiti zilizofanywa. Badala ya kuwakuta watu wanaendelea kufanya tafiti tu, sasa niko kwenye tafiti tu. Yuko mmoja anasema anaendelea tafiti ya kumfanya samaki awe mkubwa zaidi. Kwa hiyo ana miaka mitatu anaendelea kumkuza tu samaki. Yule pale ananiangalia. Kwa hiyo nataka mwakani sasa na wewe ndio ukute kule umeweka bwawa lako huku la samaki hao, unaona, ili wananchi wahamasike na wao kufuga wakijua kwamba mfano ni ule na unaleta manufaa. Kwa hiyo mwakani sitaki niseme, lakini kuchomekea tu, inshallah Mwenyezi Mungu akituweka hai, Profesa, naomba nirudi tena nishuhudie hii. Kwa hiyo vitu lazima tuvifanye viwe endelevu. Sasa kama mwaka huu nimekuja, nimeona haya na nimesema, nimetoa wito huu. Sasa mwakani ukimleta mwingine hakuna connectivity. Kunakuwa hakuna connectivity. Kwa hiyo mimi nilete, mimi niunganishe na nilichosema mwaka jana na nimeshaona mwaka huu, si ndio jamani? Vizuri. Sasa nikiwa namaliza, unajua sio na siasa tuna sasa namaliza nakuja mwisho mwisho kabisa. Sasa mwisho kabisa ndugu jumuiya ya chuo kikuu na wageni waalikwa, nichukue nafasi hii kwa mara nyingine kushukuru jumuiya hii ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam chini ya management ya chuo kikuu ikiongozwa na profesa mkuu wa chuo na waadhiri wote na nyie wanavyuo ambao mko hapa. Hili tukio mlilolifanya ni tukio muhimu sana. Naliona kama jambo rahisi la kawaida. Hapana, hili tukio ni kubwa sana kwa maendeleo ya nchi. Kwa pongezi zangu kwenu nazirudia na kuzirudia, zina maana yake, na pongezi ziwatie ari ya kuendelea kuongeza na kuboresha tafiti hizi. Na serikali ina matumaini makubwa nanyi kama wasomi wa taaluma kwenye maeneo haya, huku serikali ikiwa na wito wa kuboresha uchumi kwa viwanda, basi ubunifu wenu utasaidia kuboresha wito huu. Na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kama ambavyo alinituma na anafuatilia, na narudia haya kwa sababu alinituma niyarudie haya ili na wasomi mjue kwamba hata rais wa nchi anasisitiza pia haya. Kwa lazima tushikamane pamoja, tuungane pamoja. Na mimi kama ambavyo nimejipigia debe kuja mwakani, nataka nimwambie Mheshimiwa Rais nataka niende mwakani, asije akafanya maamuzi hapa katikati. Asije afanye maamuzi hapa katikati kwamba nina commitment mwakani na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenda kuona matokeo ya tafiti, si ndio jamani? Atakuwa ameshapata ujumbe. Kwa hiyo Niseme tu kwa kweli mmeonyesha uwezo, na uwezo huu tunautarajia tuone ukifanya kazi huko tutapokuwa tunatembelea wananchi kwenye maeneo yao, na watuambie kwamba haya ni matokeo ya utafiti. Wiki mbili tatu zilizopita nilipokuwa chuo kikuu, nilipokuwa Dodoma, yuko mwanafunzi ametengeneza trekta linalima. Yeye mwenyewe ndio katengeneza trekta na linalima. Na anasema trekta hili kwa siku lina uwezo wa kulima mpaka ekari 5. Na ameniahidi, kwa sababu nilimuuliza kwa mwaka unazalisha mangapi? Akasema nina uwezo wa kuzalisha 4 kila miezi mitatu moja. Akasema trekta 4, kwa sababu utafiti tayari ameingia kwenye eneo la uzalishaji wa bidhaa iliyotokana na utafiti, huyu tayari mjasiriamali. Nilimwahidi makamu mkuu wa chuo cha SUA kwamba huyu tutamuunga mkono ili tuanze kuona matrekta yake akienda Mbeya huko ya Kalime, yaende huko ya hivi. Kwa na nyie sasa, kwa kuwa mlishaanza na hii, basi muwe vinara kwenye eneo hili. Kwa hiyo makamu wa chuo wakati mwingine si tu kwa kuitwa kwa matokeo, mimi sitapita tu wakati wote. Alafu bahati mbaya sana yako mimi nakaa huku. Kwa hiyo ninapokuwa naenda Dodoma tapitia tu hapa kuja kuona kama tafiti zinaendelea na kwamba mnaendelea kuzalisha hiyo, kama ili tuweze kuona utendaji wa kila siku. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ninayo furaha sasa kutamka kuwa maadhimisho ya 6 ya wiki ya utafiti na ubunifu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa mwaka huu 2021 yamefunguliwa rasmi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bado sauti haitoshi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mtazamaji wa TBC1, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amezindua rasmi.